Wiki 4 mfululizo, kila siku ya Jumatatu jiji la Nairobi liligeuzwa na kuwa ulingo wa uharibifu, mbio baina ya wafuasi wa CORD, vinara wao na polisi, huku moshi wa vitoa machozi ukiitawala anga ya Nairobi na baadhi ya miji mingine nchini. Mauaji, majeraha na hasara kwa biashara yakawa matokeo ya vurugu hizo.
Of the Son and of the Holy
Ni kutokana na hali hiyo, mbali na hofu ya taifa kugawanyika, ndipo viongozi wa kidini nchini wamejitokeza na kutoa rai ya mazungumzo baina ya wadau wote wakiongozwa na serikali na upinzani ili kutafuta muafaka kuhusu utata na hatima ya IEBC.
Tukae katika meza ambayo tunaangalia ni vipi turekebishe au tusaidie kamati ya uchaguzi. Tunahitaji referee, na referee huyu bila yeye tutapigana, tutauana, tutachapana. Hiyo tunajua Wakenya. Na pili, tusipokuwa na kamati inayosimamia uchaguzi inayokubalika, basi kutakuwa na vuta nisikuvute huku na huku Kenya tunavyoelekea sasa uchaguzi.
Wakizungumza baada ya kikao kilichowahusisha viongozi wa mashirika mbalimbali ya kidini yakijumuisha SUPKEM, Tume ya Maaskofu wa Kanisa la Katoliki, Muungano wa Makanisa ya Kiinjilisti, Baraza la Makanisa NCCK, Baraza la Wahindu, Baraza la Waislamu miongoni mwa mengine, walisema japo ipo haja ya mageuzi kufanyiwa tume ya IEBC ili kuondoa dukuduku kuhusu uwazi kwenye uchaguzi mkuu ujao, ni lazima hatua zozote zitakazochukuliwa zijikite kwenye msingi wa sheria.
Hata leo tunapozungumza, kulingana na maagizo ya Kriegler aliyechambua nini lililotupata wakati wa uchaguzi, alipendekeza kwamba kusiwe na kamati ya kusimamia uchaguzi chini ya miaka 2 kabla ya uchaguzi, na hivyo kwamba tuko miezi 14 uchaguzi mwezi wa 8. Kwa hivyo sisi twasema Parliament ifanye kazi yake kukazia na kurahisisha katiba zinazohusiana na uchaguzi.
Tayari wakuu wa dini wamekutana na vinara wa CORD, makamishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan na wabunge wa Jubilee. Hata hivyo hawajakutana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Licha ya viongozi wa dini kufaulu katika kuwashawishi wana CORD kuyasitisha maandamano kwa muda, ni wazi kwamba vuta ni kuvute kuhusu hatma ya makamishna wa IEBC itazidi kuwepo, kwani kwa upande mmoja wana CORD wanashikilia kwamba ni lazima makamishna hao wa IEBC waondoka afisini kabla ya mazungumzo yote kufanyika. Nao viongozi wa dini sawa na serikali wakisema kwamba ni lazima mazungumzo yote yatakayofanyika kuhusu hatma ya IEBC yafanyike kwa misingi ya katiba. Shadrack Miti, QTV, Nairobi.